Diwani wa wadi ya Athwana Victor Karithi, ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Meru, ametiwa mbaroni kwa tuhuma za kuchochea kisa cha kuuawa kwa ngamia 10 Jumatatu. Na tukio hilo, mtazamaji, lilipelekea ulipizaji kisasi Tigania Magharibi, ambapo watu watano waliuawa. Ni mzozo katika eneo hilo la mpaka wa kaunti ya Isiolo na Meru ambao umepelekea kuuawa kwa watu 18 katika visa vya uvamizi kati ya jamii jirani. Mwanahabari wetu Rose Wangui na maelezo kwa kina.
Miezi michache iliyopita, mpaka wa Meru na Isiolo umekuwa kitovu cha visa vya ujambazi ambavyo vimepelekea kuuawa kwa watu 18. Mauaji hayo yanatokana na mzozo wa malisho ya mifugo, huku wenye ngamia kutoka Isiolo wakivamia mashamba upande wa Meru na kusababisha uhasama miongoni mwa wakulima. Katika tukio la hivi punde, watu watano waliuawa kwa kupigwa risasi sehemu ya Ntulili, Tigania Magharibi, kutokana na kile kinadhaniwa kuwa ulipizaji kisasi kufuatia kuuawa kwa ngamia 10. Maofisa wa usalama sasa wamemtia mbaroni diwani wa wodi Athwana Victor Karithi, ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Meru, akidaiwa kuchochea uhasama. Karithi alitakiwa kurekodi taarifa kwa ofisa wa upelelezi wa Imenti Kaskazini na baadaye akatiwa mbaroni na kusukumwa korokoroni kwa muda wa saa 3, ila baadaye walimwachilia kwa bondi.
There are a number of people who died on the same incident, but I think we've not been put to task or even been quizzed about the people who have lost their lives. But all along we've been speaking about the camels that were apparently, I mean, allegedly slaughtered.
Diwani huyo analaumu serikali kwa kutowajibika usalama na maisha ya wakazi wa Meru kufuatia kuuawa kwa watu 18 katika miezi 4 iliyopita.
All we are demanding is the government to be serious, to protect the lives of its people. We won't relent and will make sure that no amount of intimidation from any quarters, whether it is the political haters who we have who are behind this, we will not get cowed.
Polisi wanasema mzozo huo unahusu mtafaruku kati ya wakulima upande wa Meru na wafugaji kutoka Isiolo. Aidha, kutobainishwa kwa mpaka thabiti kati ya Meru na Isiolo na ushindani wa kupigania rasilimali ni sababu kuu ya mzozo huu. Rose Wangui, NTV.